أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا. وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ندين أن إله العرش ليس له شبه وليس له مثل وليس له ند ولا مثلا، وأنه ليس جسما لا ولا عرضا، لكنه واحد في ذاته كملا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أفضل من صلى وصام وزكى وأدى المناسك العظام. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه حيا وميتا، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الغر الميامين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأكارم، أحييكم بتحية الإسلام، أحييكم بتحية السلم والسلام، بتحية سكان الجنان، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم إننا نحمد الله أولا حمدا كثيرا متواليا، وإن كان يتضاءل دون حق جلاله وكماله وعظيم سلطانه، حمد الحامدين وشكر الشاكرين، على أن جمعنا في هذا البيت الطاهر المطهر الطهور، في بيت من بيوت الله، في سوق من أسواق الآخرة. نسأل الله جل جلاله وجلت قدرته وتعالت عظمته أن يجمعنا في دار كرامته كما جمعنا في دار طاعته، في دار لا يبلى شبابها ولا يتنغص عيشها ولا يتكدر صفوها ولا يفنى شبابها، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من عمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من نية وعمل واعتقاد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu jalla jalalu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qad faza alqalilun, kwa hakika wamekwisha faulu wachache. Samia Umar ibn al-Khattab rajula yunaji rabbahu wa yaqul Allahumma ij'alni min ibadika alqalilin. فقال له عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لما ومن هم القليلون يا هذا؟ فقال: ألم تسمع قول الله عز وجل: وقليل من عبادي الشكور. Siku moja Sayyiduna Umar ibn al-Khattab Alimuona mtu mmoja anamuomba Allah akisema, ya Allah, nijalie niwe miongoni mwa waja wako wachache. Fasaala Umar ibn al-Khattab, Umar akamuuliza bwana yule, lima, kwa nini? Waman humul qaliluna ya hadha, na ni akina nani hawa wachache ewe unayeomba? Faqala, akasema yule mtu kumwambia Sayyiduna Umar radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, alam tasma qaula Allah, je, hukusikia kauli ya Allah pale aliposema wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Allahumma ij'alna min ibadika alqalilin. Tunamwomba Allah tujalie kwa miongoni mwa waja wake wachache. Ashukru min thimari dhikri, shukrani ndugu zangu katika imani ni katika matunda ya dhikri. La yashkur illa dhakir, hawezi kushukuru isipokuwa yule mwenye kudhukuru, yule mwenye kumkumbuka Allah subhana katika nafsi yake ndiyo ambaye atamshukuru Allah subhana dhahiran wa batina, kwa dhahiri na kwa siri. Amma almutathaqilun walmutaghafilun, ama wale ambao ni wazito na wenye kujitia uzito katika taa, na wale ambao waliojisahau katika taa, bihakika la yatayassaru alaihim, haiwezi kuwa kwao ni nyepesi ya dhikru, kumdhukuru Allah subhana jalla jalal. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi kushukuru kile ambacho wasichokikumbuka. Ili ushukuru ni lazima ukumbuke. Lihadha kana hadithu hadha alliqa biidhni rabbil ardi was samaa an dhikri fi ahadithi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na kwa ajili hii tumehitari maudhui ya leo katika eneo zuri kama hili, tukikutana na watu wa kheri kama nyinyi, basi tuongelee kunako dhikri. Waqad yatasaal almutasail limadha ani dhikri, kwa nini tuongelee dhikri? Aweza kujiuliza mwenye kujiuliza, kwa nini tujiongelee dhikri? Hii dhikri ina ahamia gani? Ina umuhimu gani dhikri? Limadha la natahaddath ani salah, kwa nini tusiongelee sala? Wa hiya ruknun min arkani alislam, nayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Limadha la natahaddath ani alhajj, kwa nini tusiongelee hija? Wa hiya min a'azimi arkani alislam bihaythu yajma' jihad almali wan-nafs. Kwa nini tusiongelee hija? Naye ni miongoni mwa nguzo kuu za Uislamu, nayo kwa hakika yake inakusanya jihadi ya nafsi na mali. Limadha la natahaddath ani zaka, kwa nini tusiongelee zaka? Kwa nini tusiongelee zaka? Nayo ni mali. Wasummiya almalu mala lianna alqalba yamilu ilayhi, na imeitwa mali kwamba ni mali kwa sababu moyo unamili katika mali. Kama summiya alqalbu qalba liannahu yataqallabu fi kulli hin, na ukaitwa moyo qalbu kwa sababu unageuka geuka. Kwa lugha ya Kiarabu qalbu ni kitu chenye kugeuka geuka. Kwa maana leo inaweza ikawa nafsi imekaa, moyo umekaa katika taa, kesho ukaenda katika maasi. Falimadha la natahadatha anil hajj, kwa nini tusiongelee haji, wazaka na zaka, wasaum na funga? Kwa nini tusiongelee haya na tuchague maudhui ya leo iwe ni dhikri? Hadha aljawab au jawabu hadha sual yati min khilal an-nadhari ila amali dhikri libani albashar au lilbashar? Majibu ya masala haya waweza ukayapata katika muhadhara huu ambao tutaendelea nao, kwa kutazama kazi za dhikri, kwa kutazama fadhila za dhikri. Khairu bidaya likulli bidaya kitabu Allah azza wa jalla, na mwanzo mzuri ni kuanza na kitabu cha Allah subhanahu wa jalla. Madha yaqulu Allah azza wa jalla ani dhikr? Allah subhanahu jalla jalalu anasema nini kuhusu dhikri? Allah subhanahu ameitaja dhikri kwa wingi katika Qur'an, lakini mie nitataja aya moja, na aya hiyo itatupa mwanga wa kutuonesha ni namna gani dhikri ilivyo na umuhimu katika maisha ya mwanadamu. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu jalla jalalu, istahwadha alayhim ash-shaytan, shaytani amewatawala, fa ansahum dhikra Allah, akawasahaulisha dhikri ya Allah. Istahwadha alayhim ash-shaytan, shaytani amewatawala. Naam, amewatawala vipi wanadamu? Amewatawala baada ya wao kusahau dhikri. Kwa ukimwona mwanadamu anafanya maasi, basi kitu gani kimepotea katika nafsi yake? Amepoteza taqa, amepoteza nguvu ya dhikri katika nafsi yake. Ukimwona mwanadamu anafadhilisha dunia kuliko akhira, yajma'u ma la yaakul, ameshughulishwa na kukusanya asivyovila. Yuammiru alfani wa yukharibu albaqi, ikawa yeye anaimarisha chenye kumalizika, alafu anaharibu chenye kubakia. Almushkila indahu nuqsanu benzin, nuqsan nifti dhikr, kilichopotea kwake ni mafuta ya dhikri. Gari yake imepungua dhikri, moyo wake umepungua dhikri, amali zake hazina dhikri. Lihadha Allah azza wa jalla qal aqimi salata lidhikri, simamisheni sala kwa dhikri. Hata ukija kusali inatakiwa usimamishe sala kwa dhikri. Ukikosa dhikri, sala yako itakuwa ni habaan mansura, vumbi tupu lenye kupeperuka. Ndio unaweza ukakaa ukasema, kwa nini watu wanasali lakini tabia hazibadiliki? Kwa nini watu wanasali lakini bado maasi wanayo? Kwa nini watu wanasali lakini bado wamezama katika dunia? Kwa nini watu wanasali lakini bado hikdi na chuki? Kwa nini watu wanasali lakini bado wameielekea dunia badala ya kuielekea akhira? Kwa nini watu wanasali lakini bado mambo ya haramu na akhlaqi zinapotea katika jamii? Ni kwa sababu sala zinawekwa bila dhikri. Sala zinawekwa bila dhikri. Hakuna dhikri katika sala. Falau salla almusalli bidhikrin, lau kama mwenye kusali angelisali kwa dhikri, lakanat salatuhu hadhihi manhiya, ingelikuwa sala yake hii basi ni yenye kukataza anil fahshai, mambo mabaya, wa amiratan bil ma'rufi, na ingelikuwa ni yenye kuamrisha mambo ya wema. Ramadhani inakuja, inapita, inaondoka, sivyo? Mtu anafunga Ramadhani 4, 5, 6, 7, 10, wengine 30, wengine wanafunga Ramadhani 60, lakini ukitazama hali za takwa, hawana takwa katika nafsi zao. Wakati Allah anasema kutiba alaikum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Aina taqwa? Ramadhani inakuja inaondoka, ina taqwa. Kwa nini watu hawana ucha Mungu?
Sababu na Ramadhani inataka dhikri, na Ramadhani inataka. Tazama Allah subhanahu jalla jalalu anasema istahwadha alaihim shaitan, shaitani amewatawala. Ala, amewatawala. Shaitani amewatawala vipi? Ilikuwaje shaitani akawatawala binadamu? Allah subhanahu anasema waman yashu an dhikri rrahman nuqayyid lahu shaytana fahuwa lahu qarin, ambaye atadhoofika. Waman yashu ay waman yadhuf an dhikri rrahman, ambaye atadhoofika na dhikri ya Allah. Kana yadhkuru llaha kathira, alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu sana. Kana yuqimu salata bidhikrin, alikuwa akisimamisha sala kwa dhikri. Kana yaqra'u alqur'ana bitadabburin wa tafakkurin wa atimarin, alikuwa akisoma Qur'ani kwa tadabbur, kwa mazingatio, bidhikri, kwa dhikri. Kana yaf'alu alkhairati biadhkar, alikuwa akifanya mambo ya khairi kwa adhkari. Walakin baada an qallala dhikra wa nasiya rabba wajada ash-shaytan madkhalan ila hadha al-insan, shaitani akawa amepata njia ya kupenya kuingia kwa mwanadamu. Sio kuacha dhaufa, amedhoofika. Alikuwa anafanya sana, sasa amefanya kidogo, kadhoofika maskini. Basi ukidhoofika tu, Allah anasema nuqayyid lahu shaytana, asema tutamletea shaitani, fahuwa lahu qarin, atakuwa ni rafiki yake wa karibu. Shaitani njia anaipata mwanadamu anapopunguza dhikri. Shaitani anaipata njia mwanadamu anapopunguza dhikri. Ukishapunguza dhikri, shaitani akiingia kaanza kujenga nyumba katika mwili wa mwanadamu huyu, basi kitu cha kwanza anachoanza nacho, Allah anasema istawadha alaihim shaitan faansahum dhikra Allah. Akifika tu cha kwanza anafuta na ile iliyobakia, ile dhikri ndogo iliyobaki na yenyewe anafanyeje? Anaifuta. Faansahu, anamsahaulisha mwanadamu huyu dhikri ya Allah. Akishakusahaulisha, kitu gani kinachofuatia? Mwanadamu ataanza kukalil sha'ni al-ibadat wat-ta'at wan-nafilat nawafil. Hapo tena mwanadamu ndio utamuona anaanza kupunguza shani ya ibada na taa na nafla. Mwanadamu atapunguza. Unajiuliza, imekuwaje mwanadamu yule, imekuwaje Muislamu yule amekuwa yupo katika masala haya? Hayo yote amekuwa ni kwa sababu hana dhikri, hana taqa, hana mafuta ya kumpeleka na kumuongoza katika taa. Kwa hivyo njia ya mwanadamu kumtoka shaitani ni dhikri. Dhikri ndiyo njia ambayo inaweza ikamchukua mwanadamu ikamfanya yeye aishi katika taa. Na kwa ajili hii ndiyo Allah subhanahu jalla jalalu akaamrisha, akawaambia wanadamu, udhkurullaha dhikran kathira, udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja sana, dhikran kathira, mtaja sana, mtaje sana Allah, mtaje sana Allah. Ukiwa katika duka, basi ukiwa dukani mtaje Allah. Umekwenda kondeni, umekwenda kondeni, basi vile vile umtaje Allah. Uko nyumbani umekaa, vile vile umtaje Allah.
Umekaa msikitini umtaje Allah. Dhikr ni kathira, iwe sana. Na miongoni mwa alama za unafiki ni adhikru alqalil, ni mtu kuwa na dhikri ndogo, ikawa yeye hakumbuki dhikri ila katika sala, ikawa yeye hakumbuki dhikri isipokuwa anapokuwa msikitini, anapokuwa yupo katika gari yake, anapokuwa yupo katika mikarafuu yake, anapokuwa yupo kondeni kwake, anapokuwa yupo shambani kwake, hana dhikri, hana dhikri maskini. Basi yeye amekaa, dhikri yake kidogo, mafuta yake hayamtoshi, basi dhikri kidogo ni miongoni mwa alama za unafiki. Kauli yangu hii hasha wa kalla, wama ana, na mimi si katika wale ambao wanautoa kauli. Allah subhanahu jalla jalalu katika surati An-Nisa amebainisha haya na akaonesha kwamba dhikri kidogo ni miongoni mwa dalili za unafiki. Akasema kuhusu wanafiki, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa uchache sana. Si kwamba wanafiki hawamtaji Mungu kabisa hivyo, wanamtaja lakini kwa uchache. Wanamtaja Mungu lakini kwa uchache. Kwa maana inatakiwa mwanadamu yeye inatakiwa awe na dhikri nyingi. Na ukisoma kitabu cha Allah Qur'an, basi utagundua kwamba Allah subhanahu jalla jalalu ametaja kwamba dhikri inakuwa katika kila wakati na kila sehemu. Siku ya leo tutasoma baadhi ya hadithi ambazo zimekusanywa na mwanachuoni wa hadithi Sheikh Said bin Mabruk al-Qannubi, ambazo zinaelezea fadhila na ubora wa dhikri. Tujaribu kuzisoma kwa ufupi na kuziwekea tafsiri hadithi ambazo zinaonyesha umuhimu wa dhikri katika maisha yetu ya kawaida. Anasema mwandishi wa kitabu wa Sheikh Said bin Mabruk al-Qannubi katika kitabu chake cha Tuhfatul Abrar fi al-Adhkar al-waridati fi kitabillah wa sunnati an-nabiy al-mukhtar, anasema wal ayatu fi dhalika kathira, na aya zinazoelezea dhikri ni nyingi sana. Wa amma sunnatu nabawiyya, ama sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa innaha mali'atun bil ahadithi dalla ala fadlihi, sunna imejaa hadithi za Mtume zenye kuonesha ubora wa dhikri, wa rafii qadrihi, na ukubwa wa cheo chake, wa uluwi makanatihi, na namna ilivyokuwa na manzila na cheo cha hali ya juu, wa kathrati fawaidihi, na faida zake zilizokuwa nyingi, wa annahu, na kwamba dhikri yarfa'u darajat, majmuu yake dhikri yarfa'u darajat, inanyanyua daraja, inawafanya watu wawe na daraja za juu, wa yahuddu sayiat, na inatoa makosa. Mwanadamu baadhi ya makosa hayafutiki isipokuwa kwa dhikri. Wayanubu an kathirin min al-a'mali al-khairiyya, na dhikri ni niaba ya matendo mengi ya kheri ambayo yametajwa katika Uislamu. Wayaqumu maqamaha, na vile vile dhikri huwa inasimama sehemu ya mambo mengi katika amali za kheri. Hadithi hizi ni nyingi, lakini Sheikh amezitaja baadhi. Anasema miongoni mwa hadithi, an Abi Musa al-Ash'ari Kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mathalul baiti alladhi yudhkaru Allahu fihi, mfano wa nyumba ambayo ndani yake huwa anatajwa Allah, wal baitu alladhi la yudhkaru Allahu fihi, na nyumba ambayo ndani yake hatajwi Allah, mathalul hayy wal mayyit, mfano wake ni wa mtu hai na aliyekufa. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Tazameni leo nyumba zetu, badala ya dhikri tumebadilisha na kasida ambazo sie tunaziita kasida, nyimbo. Unasikia kuna kasida siku hizi zinaitwa kasida za harusi, sherehe hiyo, sherehe hiyo. Kasida nyingine sijui tulikwenda Madina tukazaliwa Madina. Kasida nyingine sijui kadha kadha kadha. Kasida zinapiga vinanda. Kasida wanawake wanakaa mbele za watu hawajavaa nguo za heshima wala adab, wanamme hawajavaa nguo za heshima wala adab, na ndani yake kuna mambo ya haramu. Basi ndio zimekuwa zinapamba nyumba zetu leo. Na ukiuliza unaambiwa hii ndio nyimbo za Kiislamu, ndio kasida za Kiislamu, haina dhikri. Harusi zetu ndio zimekuwa zinapambika na hayo, na kila mmoja anaona hapo ndio mambo bulbul, mambo safi hapo. Kama hajaweka hiyo aonekana yeye si ajenda na wakati. Haramu. Haya, ukitoa hizo nyimbo za Kiislamu ambazo wanaziita za Kiislamu na Uislamu uko mbali na nyimbo hizo, kuna wengine ndio wamejaza miziki, ndio imekuwa dhikri. Vijana jaza miziki ndio dhikri zao. Atamweka hapo sijui biti kilimkopi tangu mwanzo mpaka mwisho, na wana hizo nyimbo zao za siku hizi, hapa hipi hapa hipi hapa hipi hapa hipi, mwanzo mpaka mwisho. Kimuuliza kijana ndo anaona ndo safi. Dhikri iko wapi? Hakuna dhikri. Ukienda katika nyumba kina mama taarabu ndo mambo yao. Dhikri iko wapi? Dhikri yako. Bali watu ala akali tunasema asili yake watu wasome wenyewe dhikri, asili yake watu wasome wenyewe dhikri. Lakini basi imeshindikana kusoma, hata kuwasha redio dhikri huwezi. Na watu walivyo na mashughuliko ya dunia, wanashinda kama punda, wanalala kama mzoga. Maana punda ndio hana dhikri mchana wala hana dua ya kulala. Basi utamuona mtu tangu alfajiri apelekwa puta, apelekwa mbio na dunia, dunia inampeleka kama punda, hana dhikri, hana sala. Yani kama ndo atajitahidi atakuja kukusanya hizo sala tano isha, yani kama sala za baba yake au mama yake vile ameziweka pamoja, ndio kamfaradhishia na sali anavyotaka. Ina dhikri wapi? Basi ndio hivyo, kalhimari yahmilu asfara, kama punda kabeba mizigo. Na Allah subhanahu jalla jalalu katika hadithul qudsi anasema, anamwambia ya ibna Adam, ewe mwanadamu, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, anta turidu, wewe unataka mambo, wa ana uridu, na mimi nataka mambo. Sikiliza maneno ya Allah, yasikilize maneno Allah asema, anta turidu, wewe unataka, wa ana uridu, na mimi nataka, wala yakunu illa ma uridu. Sasa sikilizeni, ni kwamba hayawi isipokuwa ni atakayo mie, ndio Allah huyo. Fa idha staslamta lima uridu a'taituka ma turidu, a'taituka ma turidu, ikiwa utajisalimisha kwa yale ninayoyataka mie Allah, basi nitakupa uyatakayo na wewe. Ama ukikataa, Katika yale ambayo mie ninayoyataka wewe ukakataa. Allah anasema ataabtuka fima turidu, nitakuchokesha katika ile unalolitaka wewe. Wala yakunu illa ma uridu, na hayatokuwa isipokuwa ni yatakayo mimi. Sasa utamuona mwanadamu hana dhikri, yeye anafikiri kwamba kwa ujanja wake ndio anaweza akapata mali, anaweza akapata mavuno mazuri. Basi utamuona anakwenda mbio, abiria wa gari lake, biashara zake, yuko mbio. Allah akamweka nyuma baada ya kupata matatizo. Maana ndio Mungu anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna, tutawavuta vuta kidogo. Na ukisahau dhikri ndio Mungu anakuokota mpaka inafikia hadi mwanadamu anakuja kuzinduka, alhaakumu atakathur hatta zurtumul maqabir. Alhaakum, mumedanganywa, mumechezeshwa atakathur na kupenda ziada. Fulani ana nini? Ana nyumba kubwa, na mimi lazima nipate kubwa kuliko yake, tutakomeshana. Haiwezekani. Takathur. Kaoa, kazidisha pili na mimi nitaweka tatu. Takathur. Naam, haikatazwi mtu kutaka mashindano kwamba kwa ajili ya kheri, la, haikatazwi. Lakini ikawa ndiyo shughulu shaghil, mtu ashughulika na hilo tu kutaka kutengeneza dunia, wakati ambao anaisahau akhira. Hadha la yakun, hadha laysa biaqlin, hii si akili. Falbaitu alladhi yudhkaru Allahu fihi kalhayy, nyumba ambayo ndani yake anatajwa Allah ni kama nyumba ya mtu hai, ni kama aliye hai. Walbaitu alladhi la yudhkaru Allahu fihi kalmayyit, na nyumba ambayo ndani yake hatajwi Allah ni kama maiti. Wa an Abi Hurairata, na kutoka kwa Abi Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sabaqa almufarriduna, wametangulia almufarridun, wametangulia almufarridun. Je, tunawajua almufarridun? Bila shaka hatuwajui. Tunamuuliza, ya Rasulullah, man humul mufarridun, ni akina nani hawa mufarridun? Qala, Mtume akasema, ukisikia almufarridun, adhakiruna Allah kathira wadhakirat, ni wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana wa kiume na wa kike. Rawahu Muslim, hadithi hii pia ameipokea al-Imam Muslim. Wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Kwa nini wao wametangulia? Wametangulia katika nini? Allah subhanahu amesema katika kitabu chake, wadhakiruna Allaha kathira wadhakirat a'adda Allahu lahum madha maghfiratan wa ajran adhima. Allah amewaandalia msamaha. Wama adraka mal maghfira, na ni nini msamaha wa Allah? Msamaha, makosa waliyofanya Allah subhanahu anawapa msamaha. Na binadamu ni wingi wa kukosea, wanakosea sana. Allah anawaahidi wadhakiruna Allah kathira wadhakirat a'adda Allahu lahum madha maghfira, Allah amewaandalia msamaha. Kisha baada ya kuwapa msamaha wa ajran adhima, na malipo yao yatakuwa makubwa. Dhikri. Na kwa ajili hii wamestahiki kutangulia. Katika baadhi ya riwaya zimekuja kwamba wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana watakuwa wametangulia kuingia katika janna. Na katika baadhi ya riwaya zimekuja wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana basi wao watakuwa wamewekewa mimbari za nuru. Halafu paulizwe pale, paulizwe ni akina nani hawa? Ni mitume? Ni manabii? Ni malaika? Wasemwe la, lakini uhakika ni kwamba walikuwa wakimtaja Mwenyezi Mungu sana, na watu watayakuta katika amali zao.
Kwamba walipoteza sehemu kubwa ya maisha katika mambo ambayo yalikuwa wanaweza kuyafanya. Na dhikri ya wingi si kazi. Dhikri ya wingi si maana yake mtu atembee na tasbihi anatembea naye, au apite ameinama. Watu wengine wakiambia dhikri kubwa, basi anafikiri ndio apite ameinama. Hasha waka. Dhikri ya Allah ni nyepesi kiasi tu. Ukiona kitu kimekushangaza useme subhanallah, badala ya kusema mama, au mwingine aseme aka, badala ya kusema hivyo aseme subhanallah. Shakuwa mwenye hivi kazi kubwa kusema subhanallah. Haya, hebu niambieni, ukisema subhanallah unapata faida gani? Allah anasema kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizan, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Kuna maneno mawili mepesi katika ulimi lakini mazito katika mizani. Maneno gani hayo? Ni kusema subhanallah alazim, subhanallah bihamdihi. Haya tu. Kwa hiyo mwanadamu akisema ameona jambo la kumshangaza, badala ya kupiga kelele mama au akabari, akasema subhanallah, tayari amesema neno zito katika mizani. Kiasi cha kuona mwenzio amepata neema ukasema masha Allah, masha Allah. Na ukisema masha Allah umeshaondosha hasadi katika nafsi, ushaondosha chuki, ushaondosha bughdhi, na umeshaandikiwa minadhakirina Allah kathira wadhakirat, ushaandikiwa kwamba ni katika wenye kumtaja Mwenyezi Mungu madha sana. Ukamwona mtu amepatwa na mtihani ukasema alhamdulillahi ala kulli hali, alhamdulillah ala kulli hali. Ukamwona mtu labda kilema au makhbul, hana akili sawa sawa, ukasema alhamdulillah ala kulli hali. Unapotaka kuanza kula ukasema bismillah, bismillah. Unapanda gari bismillah, unapanda mti wa mkarafuu bismillah, unaanza kuchuma bismillah, unaingia msikitini bismillah, unapanda katika kitanda chako bismillah. Sio dhikri kubwa. Unakunywa maji bismillah, sio dhikri kubwa. Unaanza kutia udhu ukasema bismillah, sio dhikri kubwa. Ukamaliza kufanya jambo la kheri ukasema alhamdulillah. Ukataka kulala ukasoma dua, ukaamka katika baada ya kulala ukasoma dua. Walillahi alhamdi. Nyingi kati ya dua hizi ndogo watu wote tunazihifadhi, tumefundishwa tangu wadogo na alhamdulillah watu wengi tunazihifadhi, lakini kuna ihmali katika kuzitekeleza. Mara nyingine ukasema la haula wala quwwata illa billah. Ukisema hivyo tu tayari ushapanda mti peponi. La haula wala quwwata illa billah. Ukisema hivyo tu tayari umeshapanda mti wapi? Peponi. Mti ambao kivuli chake unakwenda muda wa miaka 500 hujafika mwisho kwa farasi. Unakwenda muda wa miaka 500 hujafika mwisho. Hivi ni kazi kubwa hii Waislamu. Utaona kwamba wakati mwingine Waislamu tunatia ugumu wenyewe katika mambo yetu, eh? Yaani Uislamu ni mwepesi, lakini Waislamu ndio wagumu. Mwenyezi Mungu hakutakieni mazito. Mwenyezi Mungu anakutakieni mepesi, yaliyo mepesi ndio Allah anakutakieni. Lakini Muislamu mwenyewe anayataka mazito. Tazama fadhila za Allah.
Kila unapomtaja na yeye anakutaja. Kila unapomtaja yeye Allah na yeye anafanyaje? Anakutaja. Si ndivyo alivyosema katika kitabu chake? Udhkuruni adhkurkum. Hebu nitajeni na mimi nitakutajeni. Huyo ni Allah. Nani Allah? Mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, tajiri wa matajiri, mwenye uhai wa milele usiokwisha, mwenye hazina zisizomalizika. Unaambiwa ukinitaja nitakutaja. Lakini Muislamu hamtaji Allah. Atamkumbuka mkewe, atakumbuka mitende, atakumbuka mikarafuu, atakumbuka minazi, atakumbuka watoto, atakumbuka mali, atakumbuka nyumba, lakini hawezi kumkumbuka. Na utaona hata katika barnamaji ya maisha yetu leo Allah amewekwa mwisho. Kwa mfano, mtu amepata shida, cha kwanza kinachomjia ni mwende nani? Hapa bana, mimi nina shida laki moja, nitafanya nini mimi hapa? Unajua, cha kwanza anachofikiria ni mwende nani, wakati mlango wa Allah uko wazi. Gonga mlango wa Allah. Kishaanza kupiga mbio sasa. Kaenda kwa fulani, kaambiwa bana hali mbaya. Kaenda kwa alani, kaambiwa lo, mtoto wangu mgonjwa. Kaenda kwa hayani, akaambiwa lo, gari langu limepinduka. Akaenda kwa fulani, akaambiwa karafuu zote zishachumwa, hazipo pesa, hatujapewa. Akirudi anawaza, nafanyaje hapa? Kesha kosa milango yote kakosa ya kibinadamu. Ndio unamuona huyo anajirejesha kwa Allah. Allah anamuuliza, umenifanya mimi wa mwisho? Yaani umeniona mimi ndio maskini, sina umuhimu, eti mimi ndio uje mwisho. Wakati wote wale uliowaendea wamepewa na nani? Na Allah. Hata mtu akipata maradhi, utaona cha kwanza anakimbilia wapi? Yaani huyu anaumwa, mpeleke hospitali. Hakuna anayekataa hospitali hivyo. Lakini kwanza mumetawakal ala Allah, mumemuomba dua Allah. Kuna dua hivyo ukaenda kumuomba mgonjwa, au sivyo? Insha Allah tahur, Mwenyezi Mungu akipenda utatoka ukiwa msafi. Allahumma shfihi shifaan la yughadiru saqma, Mwenyezi Mungu mponyeshe shifa ambayo haiondoshi maradhi. Baadhi ya masahaba walikwenda mahala wakakuta mtu mgonjwa, wakamkamata ile sehemu, wakamsomea katika maji suratul Fatiha. Riwaya zimekuja, nyingine alisoma mara moja, nyingine imekuja riwaya imesoma mara saba. Riwaya zimepokea Bukhari sahihi, hazina mashaka. Wakampa yule mtu na akapoa, na wakapewa zawadi. Walipewa zawadi ya nyama, wakapiga fresh, wakapeleka na nyingine kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akawaambia, bora ya jambo mlilochukulia ujira ni kitabu cha Allah. Hadithun sahih. Lakini ukiuliza labda la, vidonge haviponyeshi mpaka Allah atie baraka ndani ya vidonge. Kimuuliza, je, umechukua taka maanawia, dhikri umechukua? Mtu hana dhikri, yeye kachukua fikra yake yeye kwamba haya mambo ya kidunia tunayoyafanya anaweza kumuondosha. Baada ya mtu kutembea, waganga na waganga wameshakula pesa, wamemaliza. Mwanadamu anaona hali yake haijawa sawa, ndio anasema nimechoka, namwachia Mungu sasa. Wamwachia Mungu na Mungu anakuacha. Nasullaha fanasiyahu. Sio amemsahau Mungu bwana, sio tatizo. Mungu anasema na wewe umemsahau, basi na mimi nakusahau. Tuone nani bingwa, nani atamfuata mwingine. Wewe umejielekeza kwa viumbe, umemsahau Mola wa viumbe, basi nenda tuone itakuwa vipi. Baada ya hapo ndio mwanadamu anaweza akafikia mpaka kukufuru, nimefanya nini Mungu mimi? Anaweza akafikia hapo. Kumbe tatizo analo yeye mwenyewe, dhikri hana. Sasa mtu anaambiwa udhkurullah, tajeni Mwenyezi Mungu.
Ukimtaja Allah, Allah anakuambia adhkurukum, na mimi nitakutajeni. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imesemwa, man dhakarani fi mala'in, atakayenitaja katika kundi la watu, fa ana adhkuruhu fi mala'in khairun minhu, na mimi nitamtaja katika kundi la ambao ni bora kuliko yeye, malaika. Na Mungu akikutaja, maana yake anawaita wale malaika, halafu anawaambia sikilizeni, mimi nampenda fulani. Huko ndio kutaja kwa Allah. Ukishapendwa na Mungu utakaopendwa na nani tena? Al-Imam Abu Muslim al-Bahlani radhiyallahu anhu warda, katika moja ya beti anasema, fala alayka in sahhat mahabbatuhu idha wafa hadha al-khalqu au khanu. Asema al-Imam Abu Muslim, fala alayka, don't mind, usijali, idha sahhat mahabbatuhu, kama mapenzi ya Allah yatakuwa yameshakuwa kwako, usijali, hakuna kitu kinachokupata. Idha wafa hadha alkhalqu am khanu, sawa viumbe wataamua kuwa ni wapenzi wako au wataamua kukufanyia khiana, sio kitu. Hawa viumbe hawawezi kukushughulisha kama mapenzi ya Mungu unayo, au sivyo? Yaani kama Mungu anakupenda, anaweza akaja mtu akakwambia mie nitakuwa na wala sio chochote, sababu Mungu anakupenda. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Inna Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawatetea wale walioamini. Antumul a'launa in kuntum mu'minin, nyie ni wajibu bwana, hata mkiwa ni maadamu nyie ni waumini. Hizi ni kauli za Allah, ni ahadi za Allah. Kwa nani lakini? Ni kwa wale ambao yadhkuruna Allah kathira, wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu sana. Kwa sababu ukimtaja sana na yeye anakutaja tena, anakutaja katika kundi lenye kheri zaidi. Na nyinyi mnajua kwamba katika hadithi miongoni mwa watu saba watakaopata kivuli, miongoni mwa vivuli vya Allah subhanahu jalla jalalu siku ya Kiyama, watu saba hao miongoni mwao ni katika wale ambao yadhkuruna Allah kathira, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Wa rajulun, yani nafsi ya hadithi imekuja, wa rajulun dhakara Allah khaliya fafadat aynahu bidumu'i min khashyati Allah azza wa jalla. Na mtu ambaye dhakara Allah, amemkumbuka Allah, amefanya dhikri ya Allah khalia, akiwa peke yake, kaamka usiku. Watu wanaweza kuamka usiku kwa ajili ya kutafuta intaneti, Na wanaweza wakaamka usiku kwa ajili ya kuongea na vibulbula katika simu kwa wale vijana, na wanaweza akaamka usiku kwa ajili ya miadi aliyowekewa ya pesa, na anaweza akamka usiku kwa ajili ya maradhi kadhaa, na anaweza akamka usiku kwa jambo kadha wa kadha, lakini hawezi kuamka usiku kwa ajili ya dhikri. Uzito ulioje wa mwanadamu! Na ukitaka kugombana naye mwambie kwamba msikitini tunaweka kiamu laili. Akwambia subhanallah, tunachoka sana ndugu yangu, wallahi tunataka, lakini bwana we tunashinda huko kwenye mabonde huko. Lakini ataweza kuamka usiku kwa lingine lisilokuwa dhikri. Sasa Allah anasema, ya Mtume sallallahu alayhi asema, wa rajulun, na mtu dhakara Allah khalia, amemtaja Mwenyezi Mungu akiwa peke yake. Na maulama wetu, wanachuoni wetu waliowema, waliotangulia, wacha Mungu, wengi katika wao walikuwa na sehemu zao za kufanyia adhkari mbalimbali khalia, za peke yao. Fafadat ainahu bidumu'i, basi macho yake yakaporomoka machozi, yakaporomoka machozi, min khashyati llah, kutokana na kumhofu Allah subhanahu jalla jalalu, kutokana na hofu ya Allah macho yake yakaporomoka machozi. Mtu kama huyo Allah anasema, Mtume sallallahu alayhi asema yeye amthaminia nini? Kivuli, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu. Tukiulizana sie mara ngapi mnafanya walau pale akigeuka tu usingizini aseme alhamdulillah, wangapi? Si wote, wachache kati yetu. Kama yupo kati yetu anaifanya.
Watu wangapi wakiamka usiku anakumbuka, muda huu usingizi umeruka, nifanye nini? Aseme ngoja nichukue udhu nifanye rakaa mbili nimkumbuke Allah. Watu wangapi wameamua akae na nafsi zao, waseme nazo wakiwa peke yao, aiambie ya nafsi tubi fa innal mauta qad hana wa asil hawa fa innal hawa ma zala fatana. Aiambie nafsi yako yatubia, mauti yamekaribia, na wacha matamanio, fa innal hawa ma zala fatana, na matamanio ni bado yenye kufitinisha. Tuangalie
Allahu Akbar.
Dhikri, ndugu zangu, ni kitu muhimu sana, kitu kina faida. Miongoni mwa mambo mazuri na ya kheri ni kutoa sadaka. Hakuna mtu ambaye hajui fadhila za sadaka, sote tunajua, sivyo? Sadaka inaondosha maradhi, sadaka inaondosha mabalaa, sadaka inaondosha hikdi, sadaka inaondosha hasadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia katika kila dhikri unayoifanya unapewa malipo ya sadaka. Katika hadithi ambayo imetoa Abi Dharr al-Ghifari anasema anna unasan min ashabi rasulillah, kwamba kuna watu katika masahaba wa Mtume, qalu linnabii, walisema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, watu wenye mali wamepata ujira wote, sie maskini hatupati kitu. Jambo linashangaza. Kwa nini? Wakasema yusalluna kama nusalli, wao wanasali kama tunavyosali sie, wayasumuna kama nasumu, na wanafunga kama tunavyofunga sie, wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, kisha wanatoa sadaka kwa mali zao za ziada, sie hatuna. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, awalaysa Allahu qad ja'ala lakum ma tasaddaqun, je, Mwenyezi Mungu hajakuwekeeni cha kutoa sadaka? Halafu Mtume akaanza kuwatajia sadaka mbalimbali alizoziweka, akasema inna bikulli tasbihatin sadaqa, hakika kila anayesema subhanallah ametoa sadaka. Subhanallah, subhanallah, sadaqa. Tukimaliza sala tunaambiwa tufanye subhanallah ngapi? 33, sadaqa. Wachilia malipo ya dhikri, unaongezewa na malipo ya sadaka. Wa kulli takbiratin sadaqa, na kila ukisema Allahu akbar sadaqa. Wa kulli tahmidatin sadaqa, na ukisema alhamdulillah sadaqa. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na ukisema la ilaha illa Allah sadaqa. Wa amrun bima'rufin sadaqa, na kuamrisha wema sadaqa. Wa nahyun an munkarin sadaqa, na kukataza mabaya vile vile ni sadaqa. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na Mtume akasema hata mnapokutana na wake zenu ni sadaka. Tazameni Uislamu unapotoa fursa kwa watu kuishi katika ulimwengu wa ibada na taa. Kila dhikri unayoifanya ni sadaka. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, amesema kunna inda rasulillah, siku moja tulikuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, tusikilize hadithi ya Mtume, ayajizu ahadukum, hivi anashindwa mmoja wenu, an yaksiba kulla yaumin alfa hasana, kwamba mtu akapata kila siku mema 1000. Je, mtu anashindwa kila siku kupata mema 1000? Kati yetu sisi kuna watu ambao wanataka wapate mema 1000 kila siku, na kila wema mmoja unaandikiwa thawabu ngapi? 10. Bali Allah subhanahu anasema anazidisha kwa kadri ya fadhila zake na ubora wake. Sikiliza, ni jambo jepesi kila mmoja aweza kulisimamia na kulifanya katika maisha yake, akaweza kuandikiwa thawabu mema ya thawabu 1000 kila siku iendayo kwa Allah. Fasalahu sa'ilun min julasai, mmoja waliokuwa wamekaa akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaifa yaksibu ahaduna alfa hasana, vipi mmoja wetu aweza akachuma mema 1000? Qala, akasema yusabbihu minhu tasbiha, akimfanyia Allah subhana tasbihi moja, akasema subhanallah, anaandikia thawabu za mema 1000. Akisema subhanallah, anaandikiwa thawabu za mema 1000. Leo subhanallah zinawashinda watu baada ya sala. Salamu alaikum wa rahmatullah, kila mmoja anakimbilia mlangoni. Unaweza ukasema alikuwa akakalia polo la misumari linamchoma bio, wala si kazi eh? Ni kusema tu astaghfirullah, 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 subhanallah, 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 33, na kila moja unaandikiwa mema, thawabu za mema 1000. Mtu hawezi. Lakini mwambie porojo la siasa sasa, mwambie porojo la siasa, apigwe klipu apate uhai. Anaweza akakaa masaa matatu eh? Anaweza akakaa masaa matatu, aweza akakaa masaa matatu asikiliza porojo la siasa. Akiwa ni mwanamke, mwambie habari za harusi na mipango ya harusi, vikao na vikao vitapita. Lakini ukamwambia mtu huyu jalsa, fanya subhanallah 33, hawezi. Hawezi. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atakayefanya tasbihi moja tu akasema subhanallah, fatuktabu lahu 1000 hasana, ataandikiwa mema 1000, au tuhattu anhu 1000 khatia. Kama hakuandikiwa mema 1000 basi ataporomoshewa, ataondoshewa mema, ataondoshewa mabaya 1000, atafutiwa. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Muslim. Na katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipokea sahabi Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qala, atakayesema subhanallah wa bihamdihi, subhanallah bihamdi 100 marra, akasema mara 100 tu, huttat anhu khatayah, ataondoshewa makosa yake, wa in kanat mithla zabadil bahri, hata kama ni mfano wa povu la bahari. Ile bahari itoe mapovu, basi mfano wake iwe ndio madhambi, basi yote yatafutwa. Subhanallah wa bihamdi 100 marra, mara 100. Na mtu hashindwi. Wewe usihesabu, huna kazi, umekaa zako dukani, humuuzii mtu. Subhanallah, Unaendesha gari, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Unakwenda unatia gia, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Umekaa unanyambua karafuu zako, subhanallah wa bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah. Unaweza ukafanya maelfu ya dhikri, unaweza ukafanya maelfu ya dhikri na ukapata mema mengi na fadhila kubwa. Lakini unaona kwamba watu wengi tunapoteza fursa, tunapoteza fursa kwa kutokujua ubora wa mambo kama haya. Na katika hadithi ya mwisho katika likaa yetu ambayo nakusudia kuisoma katika likaa hii, kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari, kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari qala qala an-nabiy, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, je, nikujulisheni hazina miongoni mwa hazina za pepo? Faqultu, Mtume akasema yule sahaba aliambiwa ambaye ni Abi Musa al-Ash'ari akasema, bala ya Rasulullah, niambie ewe Mtume wa Allah, hazina miongoni mwa hazina za peponi. Faqala, Mtume akasema, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Hili neno ni hazina miongoni mwa hazina za peponi. Ukiruzukiwa kulipata neno hili, maana yake unaanza kujiwekea hifadhi, unaanza kujiwekea vitu vya thamani katika majumba miongoni mwa nyumba za peponi. Alaina ayuha alikhwa alakarim, ni juu yetu ndugu zangu katika iman, nahtama bidhikri, tufanye umuhimu wa dhikri. Dhikri zimepungua katika jamii zetu, matatizo yamekuwa mengi kwa sababu ya upungufu wa dhikri. Dunia iko mbele kwa sababu ya upungufu wa dhikri. Watoto wamekuwa na akhlaq sahiha kwa sababu ya upungufu wa dhikri. Mambo mengi yamekuja kwa sababu ya upungufu wa dhikri. Kama tutarudisha ile dhikri ikawepo katika jamii zetu, ikawepo katika nyumba zetu, ikawepo katika familia zetu, mambo mengi biidhnillah yatafanyeje? Yataondoka. Tunamwomba Allah subhanahu jalla jalala atujalie kwa miongoni mwa wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana, na atujalie kwa miongoni mwa wale watakaoandikiwa fadhila za dhikri. Tunatarajia kuwepo hapa leo na kesho alfajiri na dhuhuri kesho, na tunataraji kama tutaruhusiwa na mashehe wetu, Mwenyezi Mungu awalipe kheri, kwamba tusome walau hadithi. Hatutaki kuwachelewesha watu, tunajua watu wana mambo mengi nyumbani, na tunakusudia kila baada ya sala, yani hizi sala tatu, baada ya magharibi tumeweka muhadhara, baada ya isha tutakuombeni mbaki kidogo tusome hadithi moja mbili, baada ya hapo na kesho alfajiri dakika moja mbili, hatuchukui sana sababu watu wanashughulika. Kisha na baada ya dhuhuri tutasoma hadithi moja mbili kwa ajili ya kukumbushana, na baada ya hapo sisi ndio tutakuwa tunaondoka tunaelekea mahala kwingine kwa ajili ya kuendelea na shughuli za dawa. Kwa hiyo tutakuombeni kwa muda huu tuwe sote, na mtuvumilie kwa yale ambayo tutakuwa tunayaleta, na mtusamehe pale ambapo tutakuwa tunakosea. Na yeye Allah subhanahu jalla jalaluhu atakulipeni kwa wema wenu na ukarimu wenu na usamehevu wenu. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا ولا من يعز علينا شقيا ولا محروما. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أحسنتم وبارك الله فيكم.